Jeshi la Israeli limetangaza kuwa vikosi vyake vimemuua kiongozi mkuu wa kundi la Hamas Yahya Sinwar kwenye operesheni zake kusini mwa Gaza siku ya Jumatano. Hamas hata hivyo bado haijakiri kifo cha Sinwar, jambo ambalo ni la kawaida pale mmoja wa maafisa wake wa ngazi za juu anapouawa. Baada ya kufanya kazi kwa kujificha, kukaa katika magereza ya Israel na vyombo vya usalama vya ndani vya Hamas, Yahya Sinwar aliibuka kama kiongozi wa juu wa kundi hilo la Kipalestina. Katika taarifa yake, jeshi la Israel IDF limesema linathibitisha kwamba baada ya msako wa mwaka mzima, hatimaye Jumatano ya Oktoba 16, 2024, askari wa IDF kutoka kamandi ya kusini walimuondoa Yahya Sinwar, kiongozi wa kundi la Hamas, katika operesheni kusini mwa ukanda wa Gaza. IDF imesema operesheni nyingi zilizofanywa na IDF na wakala wa usalama wa ndani Shin Bet au ISA katika kipindi cha mwaka mmoja na katika wiki za karibuni katika eneo ambalo wameuawa zilizuia harakati za utendaji za Yahya Sinwar alipokuwa akifuatiliwa na vikosi hivyo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa askari wa IDF wa brigedi ya 828 inayojulikana kama B/ wanaofanya kazi katika eneo hilo waliwatambua na kuwamaliza magaidi watatu, na kwamba baada ya kukamilisha mchakato wa kutambua mwili, IDF inaweza kuthibitisha kuwa Yahya Sinwar ameangamizwa. Sinwar ni miongoni mwa viongozi wa Hamas wanaotuhumiwa kusimamia shambulio la kushtukiza la kundi hilo dhidi ya Israel Oktoba 7 mwaka jana, na inasemekana walikuwa wamejificha kwenye mtandao wa mahandaki ya wanamgambo wa Hamas waliojenga chini ya ardhi huko Gaza. Sinwar alikuwa mkuu wa Hamas huko Gaza, lakini aliibuka kuwa kiongozi mkuu wa kundi hilo mwezi Agasti 2024 baada ya kuuawa kwa mkuu wa kisiasa Ismail Haniyeh ambaye aliuawa na Israeli mjini Teheran tarehe 31 Julai 2024. Pia mwezi Julai, Israeli ilisema ilimuua kiongozi wa kijeshi wa Hamas Mohamed Deif, lakini hata hivyo kundi hilo halikuwahi kuthibitisha kifo chake. Sinwar alikuwa msimamizi na mwendeshaji wa usalama wa kundi la Hamas kulingana na Abu Abdallah, mwanachama wa Hamas ambaye alitumikia kifungo pamoja naye katika jela za Israel. Abu Abdallah, baada ya kuchaguliwa Sinwar kuwa kiongozi wa Hamas huko Gaza mwaka wa 2017, aliliambia shirika la habari la AFP kuwa Sinwar alikuwa ni mtu anayefanya maamuzi kwa utulivu mkubwa, lakini hawezi kuyumbishwa linapokuja suala la kutetea maslahi ya kundi la Hamas. Sinwar, mzaliwa wa kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis kusini mwa Gaza, alijiunga na Hamas wakati Sheikh Ahmad Yassin alipoanzisha kikundi hicho wakati ambapo intifada ya kwanza ya Wapalestina ilipoanza mnamo mwaka 1987. Sinwar alianzisha vyombo vya usalama vya ndani vya kundi hilo mwaka uliofuata na akaendelea kuongoza kitengo cha kijasusi kilichojitolea kuwaadhibu bila huruma na wakati mwingine kuwaua Wapalestina wanaoshutumiwa kutoa habari kwa Israel. Kulingana na nakala ya mahojiano ya maafisa wa usalama iliyochapishwa katika vyombo vya habari vya Israel, Sinwar alikiri kumnyonga kwa kutumia skafu ya kefie kwenye makaburi ya Khan Yunis mshirika mmoja wa Hamas aliyedaiwa kuwa na mfungamano na Israel. Sinwar, mhitimu wa chuo kikuu cha Kiislamu huko Gaza, alijifunza Kiebrania kikamilifu wakati wa kifungo chake cha miaka 23 katika jela za Israel. Inasemekana kuwa na ufahamu wa kina wa utamaduni na jamii ya Israel. Mwaka 2011, wakati Sinwar akitumikia vifungo vinne vya maisha kwa mauaji ya wanajeshi wawili wa Israel, aliachiliwa huru pamoja na Wapalestina 1026 kama sharti la Hamasi la kumwachilia mwanajeshi wa Israel Gilad Shalit aliyekuwa anashikiliwa na kundi hilo. Sinwar baadaye alikuwa kamanda mkuu katika brigedi za Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, kabla ya kuchukua uongozi wa jumla wa harakati za kundi hilo huko Gaza. Wakati mtangulizi wake Ismail Haniyeh alihimiza juhudi za Hamas kuwasilisha taswira ya wastani kwa ulimwengu, Sinwar yeye alipendelea kulazimisha maslahi ya Palestina kwa njia za vurugu zaidi dhidi ya Israel, hali iliyopelekea kuzidisha mzozo zaidi baina yao. Sinwar inasemekana kuwa alipigania taifa moja la Palestina, kuleta pamoja ukanda wa Gaza na ukingo wa Magharibi unaodhibitiwa na chama cha Fatah cha Mahmoud Abbas na kuitwaa Jerusalem Mashariki. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.